Dula. Kwa heshima na taadhima, namkaribisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Mazishi ya Viongozi, na baadaye atafuatiwa na Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wa serikali mlioko madarakani na wastaafu kama ambavyo mmetambuliwa kwenye itifaki, mke wa marehemu, watoto, wanafamilia, Wanakongwa, Wanadodoma, lakini pia Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wetu mababa askofu. Mheshimiwa Rais, leo uko hapa, sisi wasaidizi wako hatuna neno upande wa serikali kwa sababu utapata nafasi ya kuja kueleza. Lakini mimi na wenzangu wajumbe wa kamati ya kitaifa ya mazishi ya viongozi wa serikali tunatoa pole nyingi sana kwako Mheshimiwa Rais kwa kuondokewa na kiongozi mwenzetu ambaye pia alishafanya jukumu lake la kutosha. Lakini pia tunatoa pole kwa Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja na Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tunatoa pole nyingi kwa mke wa marehemu, watoto na wanafamilia kufuatia kifo cha ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi mwenzetu ambaye alishatumikia katika kipindi chake na alikuwa anaendelea na utumishi wa uwakilishi kwa wananchi wa Kongwa. Msiba huu umetokea ghafla, tumepokea taarifa ghafla na umetuumiza, lakini yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wajumbe wa kamati hii ya kitaifa, nikiwa pamoja na mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed bin Suleiman, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, tunamwombea marehemu ili Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi. Mimi binafsi natoa pole kwa familia, lakini pia kwa Mheshimiwa Spika na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Marehemu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai nimepata kufanya kazi naye ndani ya bunge toka nikiwa naibu waziri, yeye akiwa naibu spika, na baadaye kwa nafasi nilionayo akiwa spika kamili. Nilipata ushirikiano wa dhati katika kutekeleza majukumu yangu ndani ya bunge, lakini nilipokuwa kiongozi wa serikali ndani ya bunge niliweza kupata ushirikiano wa hali ya juu kuifanya serikali ndani ya bunge itekeleze majukumu yake kwa weledi wa kutosha katika kupitia miswada, sheria na mambo yote yalikuwa yanahusu serikali ndani ya bunge. Mheshimiwa Job Ndugai tunayo mengi ya kumkumbuka kama ambavyo wasifu ulivyoeleza na wengi wameeleza, sikusudii kurudia, lakini tunayo majukumu makubwa mawili. Moja ni kuenzi yale yote mazuri aliyoyatekeleza katika wakati wake wa uhai wake, wakati wa utumishi wake. Lakini mbili, kuyaendeleza yale ambayo ameyapanga na yanaendelea kutekelezwa ili yaweze kutimia na malengo yaliyokuwepo yalikuwa yamewekwa na marehemu yaweze kutekelezwa na kutimia kwa jamii. Kila pili, tunalo jukumu la kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema peponi. Amina. Baada ya kusema haya, nashukuru kwa kupata nafasi hii na Taratibu naomba ziendelee. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na sasa kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa salamu za utangulizi na baadaye uweze.